Mheshimiwa Spika, asante sana Bwana President na uongozi wote wa bunge hili. Naona Senior Sergeant yuko, Chief Security pia yuko. Unajua Mheshimiwa Spika, asante kwa hii, sitaenda kando na kando, lakini nitaenda kwa mada. Muungano ya His Excellency Rigathi Gachagua na muungano wa His Excellency Kalonzo Musyoka, je, inaweza kumpeleka Mheshimiwa Ruto nyumbani? Jibu langu kwamba ni ndio, inaweza kupeleka Mheshimiwa William Samoei Ruto nyumbani, na si ati inaweza, itapeleka namna hii. Na unajua Mheshimiwa Spika, wanasiasa wanatuambia vitu ambazo tunapenda kusikia, lakini mimi leo nataka kuwaambia vitu ambavyo mnastahili kusikia. Hupendi kusikia, lakini utaisikia sababu uko hapa. Fact number one, Mheshimiwa Spika, wale watu ambao wanajua umuhimu wa kupiga kura katika Jamhuri ya Kenya ni kabila mbili. Kabila ya kwanza ni ya Mount Kenya, kabila ya pili ni Wakalenjin, na kabila ya tatu ni Wakamba, alafu kabila ya nne ni Wajaluo. Iko kwa hiyo order, huwezi kudispute facts, sababu ukienda kwa data venye kura ilipigwa utapata kwamba hata uchaguzi uliopita kabila gani turnout yao ilikuwa at least percentage wise registered voters against cast votes. Utapata inafuata hiyo order venye nimewapatia. Let me tell you good friends, in the next election, kura unaokuja, jamii ya Mount Kenya watajitokeza kuenda kumfukuza Ruto. Hawataenda kupigia Kalonzo kura sababu wanampenda Kalonzo. Wataenda kupiga hiyo kura ili kwamba wamfukuze Ruto. Na katika ile njia ya kumfukuza Ruto, Kalonzo ataponea mahali pale. Secondly, Wakamba watakuwa na nafasi ya mara ya pili kutafuta uongozi wa hili nchi baada ya 2007. Na urudi kwa data. Najua Red Pen yuko hapa mwenye data. Uende uangalie turnout ya Wakamba 2007 na registered voters 207 against kura zenye zilipigwa, na saizi ujiulize wako wangapi? Na ndio maana Ruto hataki kuform IEBC, manake anajua continuous voter registration, wale Wakamba watachukua kura zaidi, Wakikuyu watachukua kura zaidi, Gen Z watachukua zaidi, na kutokana na ile uwezo wao wa kujitokeza kwenda kupiga kura, Ruto ataenda nyumbani. I'm telling you guys, he'll go home. The only mistake that will happen in this country to retain Ruto as a president ni Raila akisimama urais. Raila akianguka AU na rudi asimame hapa, Ruto ako na miaka mingine 5. Lakini Raila kama hata akianguka na rudi aseme ametulia na aunge Ruto mkono, bado wataenda nyumbani na Ruto. Raila akiunga Ruto mkono wataenda nyumbani na Ruto. I have facts. Fact number 2. I want to ask a simple question hapa. Wale watu ODM ambao ODM inakimbia kwa damu yao, ambao wanataka good governance, utakuwa na sababu gani ya kumpigia Ruto kura? Wewe mwana ODM mwenye uko hapa, uko na sababu gani ya kumpigia Ruto kura? Raila Odinga amekuwa akituuzia safari ya Kanani, na 2017 tukapata mamba mahali pale, akajenga daraja na Uhuru. Hiyo daraja haikutuvukisha. Ruto ndio sasa Kanani. Ruto ndio Kanani.
Order. Mheshimiwa Black.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, thank you.
Proceed, Mheshimiwa. You are protected. Proceed.
Na uwaambie kwamba hawataniwekea maneno kwa akili ya kuzungumza. Yule anayetaka kuzungumza achukue microphone aje azungumze.
Proceed, Mheshimiwa.
If you look at my papers, I'm not your level, my friend. I can't argue with you. We are not in the same level.
Mheshimiwa, please proceed.
We are not.
Wacha kuargue na watu. Proceed.
I'll proceed. We are not in the same. If you see that we're in the same level with me, come and debate me.
Pastor, proceed.
But if your level is below par, don't talk.
Pastor, I think nimekuheshimu, nimekwambia usijibu watu.
I'm proceeding by.
Hautaki tension.
Okay.
We proceed, toa maono yako, utatoka mwenzako ataongea ile yake.
Thank you, Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Proceed, Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasema hivi and I'll not be distracted. Mr. Speaker, I'll not be distracted. I'm a man of his stand and I fear nothing, I fear no one. Only God And I respect everybody. I'm proceeding by saying this. Wale wafuasi wa ODM ambao ODM inaingia inakimbia kwa damu yao kama mimi, ambao tulikuwa tunaelekea Kanani, Ruto hawezi akatupeleka Kanani. Mwenye atatupeleka kwa Kanani ni His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Ile Canaan. And I'm not saying this to please anybody. Sizungumzi mtu afurahikie. Canaan ya 2013 Raila Amolo Odinga waliketi na Kalonzo wakadraft ile code. Wakaketi 2017 wakadraft Azimio. Wameketi 2017 wakaleta NASA. 2017 wametuletea Azimio. Huyu ndio mtu ambako na akili na mawazo na maono ya Raila mahali ambapo Kenya nchi inastahili ielekee, lakini si huyu mwingine mahali tunapelekwa kwa kona kona.
Mheshimiwa, sit down. Mheshimiwa, tafadhali hao watu wana macho.
Kwa hivyo jambo ambalo limenisababisha niseme hivyo inamaanisha kwamba
Tafadhali. Mheshimiwa. Mheshimiwa Dida, hao watu wana macho. Hakuna kiboko hapa.
Proceed, Mheshimiwa Sergeant at Arms, please. Proceed, Mheshimiwa.
Ah, mbona una direct?
Thank you, Mheshimiwa Speaker.
You are distracting the parliament.
Order, Mheshimiwa Sergeant at Arms, please. Mheshimiwa Dida, tunakuheshimu. Umeheshimiwa, ndio maana hatutaki kukusumbua. Wewe ni aspirant, wewe ni mkubwa, umefanya jambo la maana, asante. Proceed, Mheshimiwa.
Thank you, Mheshimiwa Speaker. I want to say this, Mheshimiwa Speaker. Unaona katika hii kiti na najaribu kuomba bunge waweze kuheshimu speaker. Ingawa hata kama kuna wenye wanasimama viti, tuheshimiane. Namalizia na kusema hivi, wale wana ODM kama mimi, ambapo we are fighting for good governance. Huwezi fight for good governance kama wewe ni msaliti. You can't. If you are a betrayer, you can't fight for a good governance. Good governance inaanzia na wewe mwenyewe. Lazima uwe mtu ambaye uko straightforward. Ikiwa kwamba tutamsaliti His Excellency Kalonzo Musyoka, then it means that we stand for nothing, we believe in nothing. So ODM party as a party that stands for social justice and democracy, it must and it should support His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Summarize, Pastor.
Mimi nasema inawezekana, kwa sababu tukiangalia Mount Kenya wanapiga kura mpaka ule mgonjwa anabeba na kitanda anapelekwa kupiga kura. Pili, jamii ya Mount Kenya na Wakenya kwa jumla wengi walalahoi watampigia Kalonzo Musyoka kwa sababu ya shida walizonazo kutokamana na utawala wa William Ruto wa urongo, kwa sababu Mkenya amechoka, maisha yamekuwa juu, kwa sababu William Ruto anajipiga kifua ambapo kuwa amesahau waliomwajiri ni sisi wananchi. Sasa hapo ndipo Ruto ana matatizo, kwa sababu kila kitu kinahitaji public participation, lakini Ruto hana public participation. Kwa mfano, alipokuwa na mambo ya budget alisema itapita, lakini wananchi walipoleta hamasa, Ruto ikabidi ashukishe majembe. Ruto huyu huyu alipoleta tena masala ya kuchanja ng'ombe, jana mumesikia kwamba ameshukisha tena majembe, amesema ni hiari yako. Kwa hivyo tukiangalia Mount Kenya wana kura nyingi sana, na jana nilimnukuu Rigathi Gachagua akiwaambia jamii ya Wakamba kwamba waongeze uandikishaji wa kupiga kura, yani voters wawe wengi, na mimi nina imani Ruto ataenda nyumbani kwa sababu William Ruto kitu ambacho ametegemea ni kura za kina Musalia Mudavadi, na kura za kina Musalia Mudavadi na Weta ni kama zetu sisi wakazi wa Mombasa, swing votes, hazina mtu. Na ukija kule kwa Luo Nyanza, Luo Nyanza wengi wao sahii wamepoteza imani na Raila Amolo Odinga. Sasa athari kubwa ambayo iko hapa ni Raila kule AUC akose. Nyinyi mwafikiri Raila akikosa kule AUC ataelewana na Ruto? Atamwambia Ruto umeniadaa. Na mimi namuelewa Raila juu chini. Raila pale alipo anajua wazi AUC hataenda. Alafu hatari nyingine kubwa kwa William Ruto, eneo la pwani, wale waliomfanyia kampeni nyingi sana katika pwani hii kama kina Aisha Juma na wengineo, hakuwaregesha katika madaraka, wale watampiga vita William Ruto ndani ya pwani. Hii ni ukweli wa mambo, kwa sababu wale walipoteza muda wao, wakapoteza rasilimali zao, alafu leo Ruto aje awaambie nyinyi, wewe njoo ingia hapa au uzwe Ruto. Ruto hata hapa pwani alipata kura nyingi kutokamana na hawa, lakini Ruto amewasaliti, na Ruto amewasaliti jamii ya Mount Kenya. Licha ya jamii ya Mount Kenya, System alionayo William Ruto ni wewe njoo unifanyie kazi, baadaye Ruto anakutupa. Na hii system hata wale wabunge ambao wako katika serikali yake, mimi ninawahakikishia wanabunge, firimbi itakapopigwa wengi watamkimbia Ruto. Wengi watamkimbia Ruto kwa sababu ground yasema wengi hawamtaki. Ndio kaona hata wabunge kutembelea sehemu zao hawaendi.
Gachagua kumuunga mkono Kalonzo, mi najua hii Kenya lazima uungwe na kabila zote. Kupata hiyo 52% si rahisi. Kabila mbili peke yake haiwezi ikakuunga na ukapita. Nikiangalia Rift Valley, kura ambazo ziko Rift Valley, Rift Valley imebeba makabila nyingi. Mi ni mzaliwa wa Rift Valley, nimezaliwa Nakuru County, naelewa. Nakuru pale tuna Waturkana, tuna Wajaluo, tuna Wabaluya. Hao wote wakipigia Ruto kura bado Ruto anarudi. Wote wakipigia Ruto kura. Na usidanganywe na mtu, Wabaluya hawana presidential candidate. Ukiwa Mtata ni Mteso. Kwa hivyo block votes Ruto atapata. Mambo ya kusema swing votes mimi hapo sioni. Na mimi kile kinafanya nimpigie Ruto. Ruto alisupport baba na akashinda na tukaibiwa saa 4 usiku, Kibaki akaapishwa. Sasa ni wakati wetu kurudisha mkono, na kitu kinafanya nikatae kumpigia Kalonzo kura. Kalonzo ndiye alifanya Raila akakosa kiti 2007 akisema atapita katikati. Kwa hivyo tit for tat is a fair game. Nina machungu na hiyo. Tit for tat is a fair game. But Wakale walisimama na sisi kidete, hawajai tugeuka. Wajua, wacha nikuambie, ukiwa mwanasiasa mwerevu, kuna jamii ukiitegemea haiwezi ikakusupport, atakudanganya, lakini ikifika usiku ni hivyo. Ni kama mtu wa Central. Mtu wa Central na 100% sure ikifika dakika mwisho hata msupport Kalonzo. Mnadanganywa Wakamba, fungueni macho na mapema. Fungueni macho. Fungueni macho. Hata afadhali mtafute jamii nyingine. Mkikuyu hawezi support kabila ingine. Raila alisema Kibaki tosha, mwisho wa kesho alimfanya nini? Tunaangalia historia, tusidanganyane.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi nasema hivi, chairman wa bunge la Changamwe naongea. Tutajua mbele mbele. Nataka niseme hivi, nafikiri oh. Haya. So mimi nataka nianze hivi. Nafikiri mada ni kwamba ni Rigathi Gachagua, na kwa ufupi ni mada ambayo Rigathi Gachagua akiwa Ukambani kule akaongelea kwamba wao ni wangwana na wana madeni, na Kalonzo yeye huwa anawasaidia sana wakati kuna shida. So akasema kwanza deni ya Kalonzo wako nayo na watalipa. Na sikusikia sababu Raila Amolo Odinga naye alisaidia Kibaki, hata Kibaki alikuwa uwawe na Moi akipata ajali kule karibu na Machakos, ikabidi hata ile hospitali ambayo Kibaki aenda alale ilikuwa aenda adungwe shindano, lakini Raila Amolo Odinga akampeleka akafanya misheni akapelekwa ng'ambo. So mimi nataka niseme hivi, na nafikiri kila mtu ana demokrasia, na nikitoa ni maoni yangu kama Zablon, na labda mwingine naye atatoa yake vile anavyofikiria na vile anavyo analyze siasa ya Kenya vile inavyoenda. Mheshimiwa Kalonzo Stephen Musyoka, mimi namheshimu na ni kiongozi, lakini Kalonzo Musyoka na mimi kulingana vile naona Kalonzo Musyoka naye ni mjanja, sababu 207 Kalonzo Musyoka tuliona vile alienda na akaingia kwa serikali. Na mimi kila kitu ambao najua Kalonzo Musyoka huenda labda yuko sure kama hata muweza William Ruto, lakini kuwa namba 2 Kenya kuna privileges ambazo unapata. Kuna privileges nyingi sana ambazo ukiwa namba 2 Kenya unapata. Mheshimiwa, kile kitu kinanishangaza sababu hawa ndugu zetu mimi nawaita Waisraeli. Leo hii tunasema maisha ni ngumu na Gachagua tunangoja tuonyeshe mwelekeo ati analeta muungano, na Gachagua ni kama ndiye anapeleka, ndiye ana spearhead ile muungano ambao unakuja. Swali ambao najiuliza, maisha inatupeleka ngumu. Leo hii Gachagua angekuwa na William Ruto, hawa ndugu zetu wangekuwa wanalalamika. Mimi nataka niseme hivi, Vile mnapangia William Ruto, sababu naona mnapanga, wanapanga vile wanapanga. William Ruto naye anatupangia. Hiyo ndio wajua ile kitu mimi naona hapa kwa Kenya sasa hii wamejisahau ya kwamba William Ruto yeye amekaa tu anangoja, ni kiti ya plastiki, anangoja muangushe huko kwa mtaro. Mheshimiwa, Kenya sasa hii kama wewe unaona rais siasa ambayo inaendelea, William Ruto naye anajipanga. Ikifika 2027 kuna ile kitu ambayo inaitwa live streaming. Ilikuwa tuwakaa kwa TV kama ni pale Kazamoyo, wanaume wanakaa kutoka saa 12 mpaka jioni, wanaangalia imetoka Tharaka Nithi 5,000, imetoka sijui Kisii 10,000. Hiyo haitakuwa. Hiyo ni mswada imeenda bungeni na tunajua bunge vile inavyoenda. Proposal nyingine ambayo William Ruto amekuja nao juzi, alikuwa na cabinet secretary ambao kuna proposal ambao ameleta kwamba ile streams of power, ile ceremony ambayo inafanywa vile tuliona juzi Uhuru Kenyatta akihand over power. Kuna sheria wanataka kuiweka kwamba si lazima ulete ile arms of nini kwa ile ceremony ya kwamba kwa Kenya waonyeshwe kwamba huyu amepewa power. So mimi nataka niseme hii muungano ya Rigathi Gachagua na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka wacha atafute namba 2. Na ni maoni yangu na ndugu zangu, labda ndio nimesema ni maoni yangu. Sababu ya nini? Maswali ni hii. Hii Kenya tunaijua vile inavyoenda. Na kile kitu ambao ukifanya William Ruto akakaunta mtu ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kenya bosi, tusidanganyane. Kenya wewe kama wewe mpaka ujiamini na pesa. Siasa ya Kenya imekuwa mbaya sana Kenya. Hii ya MCA hapa yenyewe hapa. Ngoja aje hapa aongee hapa, aende bila kutoa kitu hapa. Utasikia hata kahawa nunui. So siasa ya Kenya, mimi mahali kidogo naangalia ndugu zetu ambao kutoka Mlima Kenya wanaunga Kalonzo Musyoka na kuwa na taswishi. Na nasema Kalonzo Musyoka angalie vizuri. Sababu anaweza mpeleka hivyo akamruka. Sababu ukweli wa mambo haya ndugu zetu, katika ukiangalia kura za Ukambani na ukiangalia kura za Mlima Kenya, hizi kura za Mlima Kenya ni nyingi ukikombana na Ukambani. Ndio unaona Gachagua jana anamkejeli Kalonzo, anamwambia wewe ni kama anamwambia wewe hapa kwako ni kama hujajipanga. Kama mmesikia, wewe jipange hapo, utafuta hao ndugu zako huku, alafu na sisi tuangalie hizi kura zetu. Kumaanisha ni kama ni watu ambao hawajakuja with full. So Mheshimiwa Spika, hawa Waisraeli ile kitu inanishangaza. Sababu Kenya hii inataka pesa. Wakupe pesa tena wakupe vote tena wakupe watu. So kidogo mimi ile kitu naweza sema ni kwamba kutoa William Ruto bosi kwa kiti. Mimi nimesikia mheshimiwa anaongea hapa, naona kama ni matani. Kutoa William Ruto, fuatilizia historia ya William Ruto. Wakati wa Moi amemtoa Chesire. Alikuwa mtu wa Moi, Chesire ni watu walikuwa na matrera hapa na ndio walikuwa Moi. Moi akajaribu kumwambia wewe kijana, wewe ni mdogo, rudi nyuma.
Order, members. Order.
Order, order.
Proceed, mheshimiwa. You have 1 minute.
Order, order.
Na mheshimiwa
Order, Mheshimiwa Kambi. You are out of order. Mheshimiwa, proceed. Order.
Awe chairman, awe chair lady,
hebu
Members, order.
order.
Mimi nimenyamaza. Nimekuongeza dakika 2, mheshimiwa. Proceed.
alafu mheshimiwa, ni haki yangu na mimi hata nikipewa chama nisione huyu ndugu yangu ana point, ni kwamba ni kama hataki kusikia hiyo kitu.
Hata kama ni chairman utazungumza, kuna mtu, hakuna watu wengine wanataka hatukuelewi kwanza.
Mheshimiwa,
So mimi nafikiri dakika moja nimalizie.
Hatukuelewi,
unadirectiwa na mtu, nimekupa
Naomba
hatukuelewi.
uwanja.
dakika moja nimalizie.
Hatumuelewi.
Dakika moja nimalizie.
Proceed, mheshimiwa.
Mheshimiwa, nilikuwa nataka nikutoa historia hizi vitu tukiangalia mpaka tuangalie William Ruto ni nani?
Moja
William Ruto ametoka from nowhere, ndio huyu ameenda, ameacha watu kule na ameenda kiti ya urais. Na hapa tuliwaambia kama ni kuzuia William Ruto, mimi nikiwa mmoja wao niling'ang'ana hapa. Nikasema William Ruto tusikubali akakanyaga ile kiti pale juu. Tumzuie hapa chini kabla hajakanyaga kile pale kiti juu. Leo ambao wanatulecture hapa ni wale ambao walikuwa wanatuambia William Ruto ni mzuri, William Ruto ndio bodaboda, mmoja ndio yule amekaa, ndio mzuri, ndio atakomboa Kenya.